Habari ambayo tumeamka nayo kwa leo ni kuhusiana na msanii wa record label ya WCB Wasafi Diamondplatnumz ambaye ni CEO pia wa lebo hiyo ameweza kushare katika Insta story yake malalamiko ambayo yanaelekezwa moja kwa moja katika kampuni ya Ziiki Media ambayo ni wasambazaji wa kazi za wasanii. So Diamond aliweza kuandika katika story ya kwanza hapa, anasema kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava ambao unaitwa Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasiko sababu za msingi. Hayo ndo maneno ambayo Diamond aliweza kuandika kwenye Insta story yake, lakini Insta story nyingine aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, siwezi kuusoma wote hapa, lakini anachomaanisha tu ni kwamba malalamiko makubwa ni kuweza kupandisha wimbo huo kwenye platforms mbalimbali ili uweze kusikika katika Ijumaa ya jana ambayo, na ni kweli Diamond walifanya hivyo, na wimbo sasa hivi upo katika mtandao wa YouTube, unaweza kusikiliza na kuweka comment yako hapo ni jinsi gani ambavyo umeupokea wimbo huu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kingine ambacho Diamond amekizungumzia ni kwamba anataka kuonesha ukubwa wa wasanii wa Kitanzania, nguvu waliokuwa nayo na mashabiki ambao wako nao na vitu vingine kama hivyo, kutokana na kwamba Ziiki wanajaribu kudidimiza masuala ya promotion kwa wasanii wa Tanzania na vitu vingine kama hivyo kwa mujibu wake. Lakini alipigiwa simu CEO wa Ziiki Media na Vido Vidox, Vido Vidonga, super reporter wangu ambaye namfuatilia sana, aliweza kumpigia simu na kuweza kumdodofya mawili matatu kuhusiana na sakata hilo la kuweza kumbania ama kuibania lebo ya WCB Wasafi, na haya ndio alikuwa majibu yake.
Habari yako Vido?
Safi kabisa kiongozi, kwema? Ndiyo, nimekupigia, nilikuwa ninatamani sana kutoa ufafanuzi kuhusiana na posti ile ambayo ameiposti Diamond. So tukasema ingependeza zaidi kama labda ungeelezea chochote nini kinaendelea kulingana na kile ambacho yeye amesema.
Vido, unajua kawaida sisi hatupendi kuongea mambo ya mtandaoni, lakini umenipigia na of course tunaheshimu sana Millard Ayo na channel yenu na wewe pia nakufahamu.
Ndio, ndio, nashukuru.
Biashara yetu, unajua biashara inafuata mkataba.
Sure.
Sawa?
Ndio,
Sisi tunategemea mkataba ambaye wote wawili tumesign, yani kampuni yetu ya Ziiki na wasanii wetu tunasaini mkataba, tunaingia mkataba, halafu ndio tunaanza biashara rasmi, si ndio?
ndio, ndio.
Hapa shida ni it's very simple. Katika mkataba tumekubaliana kwamba kabla ya kutoa, msanii anatakiwa kutoa notice ya wiki 3, na hii ni sharti sio ya Ziiki pekee, duniani kote. Yani biashara ya kusambaza mziki kupitia digital platforms mtandaoni kote, Spotify, Apple, kote wanahitaji hii notice ya wiki 3 ili release schedule yao. Na hii tumeandika katika hii, yani sharti ya wiki 3 imeandikwa katika mkataba, wasanii wote wanaijua hii.
Okay,
Sometimes kama kuna urgent releases, of course tuna negotiate na DSPs na tunajaribu kuwashawishi kwamba bana, hii ni ya muhimu sana, hatuwezi kusubiri wiki 3, tusaidieni. Na kama wanaweza kusaidia, wanatusaidia, na sisi pia tunawasaidia wasanii wenzetu hapa Tanzania.
okay, ndio.
Sawa? Hii ndio taratibu. Sasa safari hii kilichotokea jana Alhamisi, Wasafi Diamond wametuletea nyimbo moja, wanasema tunataka kutoa kesho, yani leo asubuhi.
Aha. Okay,
Tumewambia hii ni ajabu, haiwezekani kwa sababu haiko chini yetu. Hii tumeshaongea mara nyingi, mnatakiwa kutoa notice ya wiki 3. Sometimes tunakusupport kama unataka kwa haraka, sometimes tunapunguza Badala ya wiki 3 iwe wiki 2, labda hata wiki moja. Lakini ukisema unatuletea leo na unataka kazi itoke kesho, haiwezekani, kwa sababu DSPs hawatakubali. Fikiria Spotify, their headquarters are somewhere in Europe and America. And then Apple is also in America. Sisi tuko hapa Tanzania. How can I make sure that within 24 hours, all the music, all the platforms are going to release your music within 24 hours? Haiwezekani.
Okay.
So wamechukia na wameamua kuandika mtandao.
Sawa.
That's what it is.
Uh-huh. Kwenye kuandika yamekuja mengine ni malalamiko ambayo ni tofauti hata na ile la muziki. Sasa nyinyi mmewapangia tarehe ambayo
Malalamiko gani? Naomba nielekeze lalamiko gani nyingine.
okay. Malalamiko mengine ambayo ameyatoa ni swala, amesema ya kwamba toka Diamond mwenyewe amesema toka amewakatalia Ziiki kuweza kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi, mkaamua kuanzisha lebo yenu binafsi. So ina maana Ziiki ina lebo yake nyingine binafsi. Je, hilo limekaaje? Na ni kweli ni toka ambapo Diamond alivyowakatalia nyinyi kununua hisa, ina maana mlikuwa mna mipango yote ya kununua hisa katika record label ya Wasafi?
Ziiki ni distributor ya music. Sisi kazi yetu ni kusambaza muziki ya wasanii wetu kutoka nchi mbalimbali, Tanzania, Kenya, Nigeria, South Africa, kote. Sisi ni wasambazaji wa muziki.
Ndio.
Sisi sio label.
Okay.
Sisi sio label.
Distributor.
Sisi hatuna vita na wasanii wetu, hatuna vita na label zetu kama Wasafi, Kings Music, Konde Gang. Hawa wote ni wateja wetu.
Okay.
Sisi hatuna competition na hawa, sisi hatuna vita, hawa ni wateja wetu.
Okay.
Kusema kwamba sisi tuna hisa sijui nini, tutakuwa na hisa gani? Hawa ni wateja wetu. Tumewekeza, yani nakwambia tumewekeza hela nyingi katika wateja hawa. Kama tungekuwa na hisa, kwa nini tungewekeza hela?
Okay. So hilo swala halipo.
Hatuna hisa yoyote.
Oh.
Hamna, hii sio kweli kabisa.
Okay, na
Nakwambia.